Ahbabi fillah, tukiwa katika tarehe mosi ya Dhulhijja, haya ni masiku adhimu, ni afdalu ayami dunia, ndiyo masiku bora katika masiku ya ulimwengu, afdal ayami dunia. Bal hata ulamauna alajilla wanasema michana ya masiku haya ni bora kuliko al-ashr al-awakhir min Ramadhan, kuliko kumi la mwisho la Ramadhan. Kumi la mwisho la Ramadhani kwa upande wa usiku ni afdal lima fiha min lailati alqadri, kwa sababu ya kupatikana usiku wa cheo, lakini mchana wake hadhihi alayamu afdalu min ayami al-ashr min Dhulhijja. Lidhalika Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia katika hadith kama alivyopokea Abdullah ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma qala ma min ayamin al-amalu as-salihu fihin ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam. Qalu wala al-jihad fi sabilillah, qala wala al-jihad fi sabilillah illa rajulun kharaja bi nafsihi wa malihi falam yarji' bidhalika min shay. Sema Mtume sallallahu alayhi wasallam, hakuna masiku ambayo ni bora ibada ndani ya masiku hayo ni bora kuliko masiku haya. Ma min ayamin al-amalu salih, hakuna ibada ambazo ni bora katika masiku kuliko ibada za masiku haya. Masahaba wakamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, hata jihad, hata jihad fi sabili, qala wala aljihad, hata jihad illa yule aliyetoka jihadi kwa nafsi yake na mali yake hakurejea na chochote. Lidhalika maulama wanasema miongoni mwa fadhila ya masiku haya anna hadhihi alayam tajtami'u fiha ummahatul a'mal, amali kubwa kubwa, ibada bora zaidi zinakusanyika katika masiku haya. Masiku haya kuna haji, masiku haya kuna saum, masiku haya kuna sala, masiku haya kuna sadaqa, masiku haya kuna zaka kwa yule ambaye muda wake wa zaka umefika, masiku haya kuna kila amal, qiraat alqur'ani wa ghairi dhalik. Kwa hivyo ibadallah, yatakiwa tujitahidi katika masiku haya kufanya ibada kwa wingi lillahi azza wa jalla. Na miongoni mwa ibada bora ayuha almu'minun ni kuchinja siku ya Eid. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika sunna atuambia, lao mmoja wenu mwezi umeandama na anataka au ana nia ya kuchinja, fala ya'khudhanna min sha'rihi wala min adfarihi shay, asikate kucha wala asikate nywele zake au chochote katika nywele za mwili zake. Na hapa kwa munasaba napenda kuwafahamisha ya kwamba lau mtu amekusudia haji au amekusudia umra, najua katika sunna ya yule anayekwenda umra afanye nini? Ajitahirishe, sio akate kucha akate nywele. Huyu hafai kukata kucha wala hafai kukata nywele ikiwa una nia ya nini? Ya kuchinja. Lakini lau mtu hana nia ya kuchinja, ya kudhihi, anaweza kufanya hivyo, ila nywele peke yake. Nywele atapunguza akishafanya nini? Akishafanya umra, kwa sababu kupunguza nywele kwa mu'tamir ni wajibu. Kwa hivyo huwezi kuacha wajibu kwa sababu ya jambo la sunna. Lakini kucha na sehemu nyinginezo usifanye ikiwa wewe tayari umekusudia kuchinja ndani ya mwezi huu. Na alhamdulillah mwezi umeandama, walillahi alhamd. Mwezi umeandama na sisi tushaambiwa na kadhi, Allah mlipe kheri, kwamba mwezi huu sisi tutaendana na Saudia. Jambo lingine tambihi nawaambia ndugu zangu Waislamu, mara nyingi huwa tupenda ubishi, tupenda ushindani. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia katika hadithi, siyamu yaumi Arafa, na kariri maneno haya, siyamu yaumi Arafa, siyamu yaumi Arafa, funga ni siku ya Arafa. Arafa iko wapi? Arafa iko Makka. Na Arafa ni sehemu, ni uwanja, watu husimama. Kenya hatuna Arafa, sisi hatuna Arafa hapa, East Africa hatuna Arafa, Afrika hatuna Arafa. Wala mtu asije akakwambia kuna Arafa zamania na Arafa makania. Qul hatu burhanakum, leteni hujja, leteni dalili. Hiyo Arafa ya zamani iko wapi? Mtume amesema siyamu yaumi Arafa, saumu ya siku ya Arafa, siku ambayo mahujaji wanasimama katika uwanja wa nini? Wa Arafa. Wewe utakasali Idi siku tarehe 10, sali. Ikiwa ni tarehe 10 ya Kenya ni sali, hakuna la sha'na lak. Lakini usiwapoteze watu katika dini ukamnyima mtu ajiri. Ikiwa umefunga saumu siku ambayo si yaumu Arafa, hiyo si saumu yaumu Arafa. Hebu pima akili yako, tumia mwanadamu, Allah amekupa akili. Wewe ungeambiwa saumu ya siku ya Jumatatu ungefunga Jumanne? Saumu ya Alhamisi ungefunga Ijumaa au Jumatano? Kwa nini unaambiwa siyamu yaumi Arafa, sema siyamu yaumi Ashara? Mtume hakusema siyamu yaumi al-Ashara, asema siyamu yaumi Arafa. Kila mmoja anajua Kwamba Arafa ni uwanja na Arafa ni sehemu ndugu zetu mahujaji wanasimama katika sehemu ya Arafa, na hiyo ni katika nguzo kubwa za haji. Ayuha almu'minuna ibadallah, masiku haya ni masiku ya kumadhimisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na katika sunna ya masiku haya ni watu kukithirisha kuleta takbir. Leteni takbir njiani, barabarani, majumbani, kuanzia mwezi uandame. Hizi zinaitwa takbir mutlaq. Ama takbiri ambazo ni muqayyad zinaanza alfajiri ya siku ya Arafa, zinaanza alfajiri ya siku ya Arafa, zile takbiri zinazoleta baada ya sala. Ama takbira za mutlaqa unaweza kuzileta wakati wowote kuanzia jana mwezi kuandama mpaka siku ambayo watu watamaliza ibada hizi ambazo ni akhiru ayami min ayami at-tashriq. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie ni katika wale ambao Allah atawapa umri na uhayati kupata masiku haya kwa ukamilifu na tuweze kufunga siku ya Arafa. Ifikapo Arafa, akhi fillah, kithirisha dua, kithirisha dua. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, khairu ad-du'ai du'a yawmi Arafa wa khairu ma qultu ana wan nabiyina min qabli la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahu al-mulku wa lahu al-hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Hii ndiyo dua bora, best dua ya kuomba siku ya Arafa kwa yule ambaye yuko Arafa na yule ambaye tuko naye hapa. Hata kama uko hapa hujasafiri, hujakwenda haji, kithirisha kuomba dua hii. Nasaha yangu ya mwisho, ikhwat al-a'izza, wale wanaokwenda katika ibada ya haji, Mwenyezi Mungu awapeleke salama, lakini mjueni ibada hii ni ya Mwenyezi Mungu peke yake. Walillahi ala nnas hijjul bait, Allah ndiye aliyefaradhisha haji, ni nguzo katika nguzo za Uislamu. Kwa hivyo ifanye ibada hiyo lillahi azza wa jalla, isiwe ni ibada ya riya, wataka kuonekana, wataka kusikika, turidu riya wala sum'a, la, iwe lillah azza wa jalla. Ifanye kwa ajili ya Mwenyezi Mungu ili ukapate ajri inda Allah subhanahu wa ta'ala. Lidhalika baadhi ulama wanasema ni bora unapoharimia ibada ya ile umra au ibada ya haji useme labbaik allahumma umratan la riyaa fihi wala sum'a, au labbaik allahumma hajja la riyaa fihi wala sum'a. Tamuombea, tuombea Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kila ambaye aliyekusudia haji fi hadhihi sana na miaka inayokuja, Mwenyezi Mungu awapeleke salama na awaregeshe salama majumbani kwao na awajalie haji yao hajjan mabrura wa sa'yan mashkura. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa salli allahumma ala abdika wa rasulika Muhammad.